Serikali ya awamu ya sita ina matarajio makubwa sana na Jeshi letu la Kujenga Taifa, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini hususani Jeshi la Kujenga Taifa. Kama mnavyofahamu, Jeshi la Kujenga Taifa limejipambanua vizuri katika majukumu yake ya malezi ya vijana, lakini pia uzalishaji mali kwa kupitia hii SUMAJKT, lakini pia kwa ulinzi wa taifa letu. Kwa hiyo serikali ina matarajio makubwa sana na jeshi la JKT. Mheshimiwa Rais anatambua na anatembea kifua mbele kwa kuwa na chombo ambacho kinaweza kikatekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa na kufanya nchi yetu ikawa na amani kama ilivyo sasa. Kwa sababu tunaamini bila malezi ya vijana inawezekana nchi yetu isingekuwa hapa tulipo, na hatutaki kujaribu kukaa bila malezi ya vijana. Mnakumbuka tuliwahi kusimamisha jukumu la malezi ya vijana, lakini serikali kwa busara kubwa ikasema hapana, jukumu hili lazima lirejee hata kama likiwa la muda mfupi, lakini ni lazima jukumu la malezi ya vijana lirejee. Limerejeshwa. Kwa hiyo serikali ina matumaini makubwa na matarajio makubwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Rai yangu, msije mkaiangusha serikali yenu. Lipo gawio ambalo linatoka SUMAJKT kwenda serikalini. Kumbukeni SUMA ni sehemu ya JKT na JKT ni sehemu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Sawa sawa? Sio sawa?
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ndio afande.
Ukisema Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kuna SUMA. Kwa hiyo ni kitu kile kile. SUMA akitoa gawio ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania limetoa gawio kwa serikali yake. Lakini pia nami nataka niwaambie tu matarajio yangu kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Matarajio yangu ni makubwa sana, na imani na utendaji mzuri wa Jeshi la Kujenga Taifa, weledi mlionao, mimi na imani nao kubwa. Tunayo miradi mingi kwa upande wa SUMA inatekelezwa kwa weledi mkubwa. Mji wa serikali Dodoma, SUMA ni mdau mmojawapo wa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mji wa serikali Dodoma. Serikali imeona iwape SUMAJKT ijenge nyumba 5,000 kwa njia ya operesheni. Hiyo ni imani kubwa ilionayo serikali kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mimi imani yangu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa halitaniangusha kama ilivyo ada. Kwa hiyo ni matarajio yangu makubwa kwamba Jeshi la Kujenga Taifa litaendelea kutekeleza wajibu wake na kutekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa kama ilivyo ada. Mnaweza mkaona serikali jinsi gani ambavyo inaamini SUMAJKT. Wamepewa mradi wa kulinda bomba la mafuta linalotokea Hoima kuja Chongoleani Tanga. Hiyo ni imani ya serikali kwa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nitoe wito kwa shirika kuendelea kubuni miradi mbalimbali mikubwa ya kimkakati na ya kawaida na kuboresha miradi mingine au ya viwanda hivi vilivyopo, ili bidhaa zinazozalishwa ziweze kukidhi ubora wa viwango pamoja na mahitaji ya soko ya ndani na nje ya nchi.